Okay, katika video yetu ya siku ya leo nitaonesha mazoezi ambayo yanaondoa tumbo. Actually nilikuwa kwenye program ya kuongezeka uzito kutoka kilogramu 50 mpaka kilogramu 54, na katika hizo kilogramu 50 na kilogramu 4 ambazo zimeongezeka, kuna mafuta pia ambayo yameongezeka tumboni guys. Hawezi ukajipangia sehemu gani uongezeke uzito, japokuwa unaweza kuongeza ufanisi sehemu ambazo unataka kuongeza uzito. So haya mafuta ambayo yameongezeka tumboni, haya ni mazoezi ambayo nitawashirikisha, ambayo binafsi huwa nayafanya na yanafanya kazi kwa haraka sana. Trust me, ukifanya mazoezi haya pamoja nami, fuatisha jinsi nitakavyofanya, na tutafanya kwa dakika 12 bila break. Straight. Nikibadilisha zoezi, hakikisha nayo unabadilisha zoezi. Nitaweka mlio wa beep. Ukisikia mlio wa beep, ujue tunabadilisha zoezi, na kila zoezi tutahesabu repetition 20 20. Okay, tuanze mazoezi. Bicycle with straight leg crunch. Wakati unakutanisha kiwiko cha mkono na mguu wako, hakikisha umekaza tumbo, na kwa asilimia kubwa kiwiko cha mkono ndicho kifuate goti, sio goti kufuata kiwiko cha mkono. Na unaponyenyua mguu juu, huo umenyooka, na uguse vidole vya miguu kwa mkono wako. Tutahesabu 20 kwa kila upande na utabadili zoezi baada ya mlio wa bipu. Full body crunch. Anza kwa kunyenyua mwili wa juu, mikono ikiwa nyuma ya kichwa chako, tumbo ukiwa umelikaza, na ugusanishe viwiko vya mikono yako na magoti. Kisha unyooshe miguu pasipo kuigusisha sakafuni na mwili wa juu uguse sakafuni. Utahisi maumivu zaidi tumboni utakapokuwa katika nafasi hii, na ujitahidi ukae kwa sekunde 2 hadi 3 kabla hujaikunja tena miguu yako kugusanisha na viwiko vya mikono. Tutahesabu mpaka 20 na kubadilisha zoezi baada ya mlio wa bipu. Bicycle crunch. Pishanisha kiwiko na goti la mguu wako mithili ya kuendesha baiskeli, na wakati huo tumbo uwe umelikaza, yaani usijilegeze kwa maana nyingine.
Na hakikisha mguu mwingine umenyooka na usiguse chini wakati unaunyoosha. Tutahesabu mpaka 20 na utabadili zoezi mara tu utakaposikia mlio wa bipu. Ab hold. Kunja miguu yako itengeneze nyuzi 90, mabega na mikono yako visiguse chini. Kaza tumbo na uendelee kufurahia maumivu kama unavyoniona hapo. Hii video haijaeditiwa chochote, nipo nateseka na nyie hapa. Kwa hiyo tafadhali sana tusitegeane, please. Kila mtu asubiri mlio wa bipu kama unavyosubiri mimi ili tubadili zoezi. One arm, one leg, reach out. Miguu yako ikiwa katika nyuzi 90, nyosha mguu na mkono wa upande mmoja kwa kupokezana. Tafadhali sana, nyosha mguu na usiguse chini. Kisha rudi katika nafasi ya awali na ufanye vivyo hivyo kwa upande mwingine. Rekebisha hapa, mikono yako pia inyooke tofauti na mimi ninavyoonekana kwa sababu ya nafasi niliyopo ni finyu, mkono umeshindwa kunyooka. Bila shaka umerekebisha. Na unapokuwa unanyoosha mkono na mguu wako, mwili wa juu usiguse chini, yaani kichwa na mabega vinyenyue kidogo na tumbo liwe umelikaza ili kufanya zoezi kwa ufanisi zaidi. 90 degree leg crunch. Miguu yako ikiwa katika nyuzi 90, nyanyua mwili wa juu upande mmoja baada ya mwingine. Kiwiko cha mkono wako kiguse goti la mguu wa upande tofauti. Jitahidi kiwiko cha mkono wako ndicho kiufuate mguu na tumbo likazwe haswa ili uhisi maumivu vizuri. Ni kosa la jinai goti kufuata kiwiko, kama ilivyo kosa la jinai mtoto wa kike kumtongoza mtoto wa kiume. Full body crunch. Tunarudia zoezi hili la pili. Hili ni zoezi zuri sana, hata ukilirudia mara 10 bado tu liko vizuri, kwa sababu linalenga tumbo lote kwa mara moja. Kwa hiyo fanya mpaka pale utakaposikia mlio wa bipu. Raised leg crunch. Miguu yako ikiwa imenyooka, nyanyua mwili wa juu kugusa miguu yako kwa vidole vya mikono yako. Gusa mbali kadiri uwezavyo kuongeza ufanisi wa zoezi, na tumbo lako liwe limekaza muda wote wa zoezi hili.
Hakikisha mgongo umenyooka na magoti yasiguse chini. Kaza tumbo na ukae katika pozi hili mpaka pale utakaposikia mlio wa bipu. Hakikisha unatafuta nafasi nzuri ambayo itakufanya usikie maumivu zaidi tumboni. Kama wewe ni mwanaume na unafanya haya mazoezi, amini, amini, amini nakwambia, siku zako za kupata six packs zinahesabika. Plank hold. Shuka chini ukiwa umekunja mikono yako, mgongo na mabega yako vyote vitengeneze mstari mnyoofu na mwili mzima. Kama kawaida, tumbo likaze, design kama unalivuta kuelekea mgongoni hivi. Tafuta nafasi nzuri itakayokufanya uhisi zaidi maumivu tumboni. High plank. Ukiwa katika nafasi hiyo hiyo ya plank, kunja mguu, kutanisha goti na mkono wa mbele wa upande huo, kisha cross kuelekea upande mwingine na umalizie kwa kurudia kugusisha na mkono wa upande huo ulioanza nao. Fanya hivyo kwa kila upande. Kama wewe ni mwanaume na unafanya haya mazoezi, amini, amini, amini nakwambia, siku zako za kupata six packs zinahesabika. Hongera kama umefanikiwa kufanya mazoezi haya yote pamoja nami. Kwa wale ambao wanahitaji program kamili kwa ajili ya kupunguza tumbo, kupunguza uzito au wanataka kuongezeka pia, hakikisha unanitumia urefu ulionao, uzito wako, aina ya mwili wako. Kisha lipia programu yako kupitia nambari za simu 0683 836293. Okay, bye bye.